رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'izai almustami'in, نختم في هذه الحلقة الباب التاسع في الإيمان والإسلام والشرائع ومع الحديث 59. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunahitimisha katika kipindi hichi mlango wa 9 unaozungumzia imani na Uislamu na sheria, tukiwa na hadithi ya 59. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Abi Mas'ud al-Ansari qala أشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده نحو اليمن فقال: ألا إن الإيمان هاهنا، وإن الفتنة وغلظ القلوب في الفدادين عند أصول أذناب الإبل حيث يطلع قرنا الشيطان ربيعة ومضر. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Mas'ud al-Ansari amesema, aliashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake upande wa Yemen akasema, hakika imani iko huku, na hakika fitna na nyoyo ngumu ipo kwa wapigao makelele, wachungaji wanyama walio mwisho wa mikia ya ngamia, ambako huchomoza pembe mbili za shetani, Rabia na Mudhar. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. أشار الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث إلى اليمن، وهي البلاد الواقعة عن يمين الكعبة، فقال: الإيمان هنا، أي أهل الإيمان والاستقامة والبعد عن المعاصي. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria katika hadithi hii upande wa Yemen, nayo ni miji inayopakana au inayoelekea upande wa kulia wa Al-Kaaba. Akasema imani hasa inatoka huku, akimaanisha kwamba watu wa imani, wale watu waliokuwa na imani na waliokuwa na msimamo katika dini na kuacha maasi, wanatoka upande huu. Thumma qal: alfitnatu wa hiya alkhuruju anil haqqi wa ghilzatu alqulubi wa qaswatuha takunu inda alfaddadina ashabi alibili alkathirati alladhina ya'luna biaswatihim. Kisha baada ya hapo akasema kwamba fitna nako ni kule kutoka dhidi ya haki na ugumu wa nyoyo inapatikana kwa wachungaji wa ngamia wengi ambao wananyanyua sauti zao, fahum yashtaghiluna biha an umuri dinihim wa muhasabati anfusihim, kwani wao wanachezeshwa na ngamia hao wakipuuza mambo ya dini yao na kuzihisabu nafsi zao. Wa fi hadha alhadithi isharatun ila anna alimana huwa linu alqalbi wal akhlaqu wa ta'atu arrahmani wajtinabu almasiyati wa husnu at-taamuli ma'a an-nas. Na katika hadithi hii kuna ishara ya kuashiria kwamba imani hasa ni ulaini wa moyo na tabia nzuri na kumtii Allah na kujiepusha na maasi na kuamiliana na watu kwa wema. Wa anna alfitnata fi alghilzati wa kathrati almali almushghili 'ani ad-din wa su'i at-ta'amuli ma'a an-nasi watafakhuri bilqabaliyati karabi'ata wa Mudhar. Na katika hadithi hii vile vile kuna ishara ya kwamba fitna inapatikana kwa ugumu wa moyo na kwa wingi wa mali ambayo inamshughulisha mtu kutokana na dini yake, na kuamiliana na watu kwa ubaya na kujifaharisha kwa makabila kama ilivyokuwa desturi ya Rabia na Mudhar. Kama anna fil hadithi tanbihan min fitnati kathrati almali ashaghilati an dhikrillah. Kama katika hadithi hii vile vile kuna ukumbusho kuhusiana na fitna ya wingi wa mali inayomshughulisha mtu kutokana na kumkumbuka Allah. Fasaadatu ghairu murtabitatin bilmal, kwani utulivu wa nafsi na furaha haijaambatana na mali. Bal la'alla almala huwa tariqu ash-shaqai wan-nari idha shaghala sahibahu wa afsada khuluquhu wa dina, bali mali inaweza ikawa ndiyo njia ya mtu kupata mateso na ndiyo njia ya kuelekea motoni pale itakapomshughulisha aliyenayo na ikamharibia tabia zake na ikamharibia dini yake.
Ahibai almustami'in, nalqakum biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linashra'a fiha fi babin jadidin.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaonana tena katika kipindi kijacho ili tuanze mlango mpya.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Wa ila dhalikum liqa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.